Nilimuuliza Mungu, nikamwambia Mungu, kwa nini uliona vema nipitie haya?
Mfahamu Rose Muhando, mwanamke aliyetikisa kuzimu na muziki, dunia ikagonga cheers.
Rose, nilikuambia ukuje. Kuja hapa. Kwa nini wanavuja vuja wewe mkono? How? Oh no. It can't be that. Touch. Touch. Come out. Come out. Every bondage. Wachilia maisha. Wachilia maisha.
Nilikuwa nikichomwa kisu kifuani na sijui nani ananichoma kisu.
Historia ya muziki wa Injili Afrika Mashariki inamshuhudia mwanamke mmoja aliyesimama katikati ya dhoruba, Rose Muhando. Kutoka milima ya Morogoro hadi miji mikuu ya Kenya, simulizi la Rose Muhando ni ushuhuda wa maumivu, uvumilivu na mwanga wa imani.
Leo ukiangalia mikono yangu ina alama, lakini kilichosababisha ni long story, ni mambo magumu, ni makubwa. Mimi ni mwanamke ambaye nimepitia mazito, siwezi hata kuyaelezea. Hata nikisema niyaelezee hapa hayatoshi muda, hayatoshi wakati.
Mwaka 2018 mitandao ya Afrika ilitetemeka. Video iliyoonyesha Rose Muhando katikati ya kanisa la Pastor James Maina Ng'ang'a huko nchini Kenya ilisambaa kwa kasi. Ilikuwa ibada ya maombi ya kufukuza mapepo, wenyewe mnaita exorcism. Hii video jinsi unavyoiona hapa iliwaacha mashabiki wakiwa midomo wazi, mamilioni wakiwa wameshangaa. Rose mwenyewe baadaye aliwaambia wa mashabiki wake kwamba alikuwa na maumivu makali ya tumbo na baada ya maneno machache ya maombi hakukumbuka chochote kilichotokea. Baada ya tukio hili alilazwa hospitalini huko huko Nairobi kwa matibabu ya uchunguzi zaidi. Tukio hili lilizua maswali mengi, lakini kwa Rose anasema hii ilikuwa ishara nyingine kwamba safari yake ya kiroho ilikuwa na vita visivyo vya kawaida.
Achilia nyimbo. Achilia nyimbo. Somebody say fire, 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 fire in the body.
Na baada ya tukio hilo la kanisani kuombewa na baadaye kulazwa hospitalini, Rose Muhando tena alikutana na tatizo lingine, usaliti wa waliokuwa karibu naye. Katika mahojiano kadha wa kadha, Rose ameeleza kuwa meneja wake wa zamani aligeuka kuwa tishio, akimnyanyasa kifedha na kumtishia usalama wa familia yake. Rose alidai kufanyiwa njama, eti kutungiwa hadithi za uongo, hata kufikishwa kwenye hofu ya bastola ilielezwa kwake. Wakati mashabiki walishangilia nyimbo zake, nyuma ya pazia Rose alikuwa akipigana na hila la kibiashara, kushuhudia magari na mali yake ikinyakuliwa bila haki, huku jina lake likiandamwa na uvumi wa dawa za kulevya na uchawi. Ingawa yeye Rose mwenyewe ameukataa huo uvumi wa uchawi na madawa ya kulevya hadharani.
Niliwaendea hata wenzangu wa namna yangu, nisaidieni. Wakasema huo ni msalaba wako, beba mwenyewe. Naambia mbona tunaimba wote? Akasema msalaba wako beba mwenyewe, beba, beba. Nilibeba, nilibeba. Nilipofika mahali nikachoka, nikamwambia Yesu nichukue. Yesu akasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, nitakuwa pamoja na wewe.
Rose Muhando alizaliwa mnamo mwaka 1976 katika kijiji cha Dumila, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro huko Tanzania. Kama mtoto mdogo, Rose alikulia katika mazingira ya kijiji akipata maelezo ya msingi ya jamii ya waumini. Kabla ya kuwa Mkristo, Rose Muhando alikuwa Muislamu na anaeleza kwamba alipata maono ya Yesu akiwa mgonjwa akiwa na umri mdogo wa miaka 9 tu. Maono ambayo yalimvusha kwenye mchakato wa kujiunga na Ukristo. Alianza muziki wake kama mwalimu wa kwaya katika kanisa la Anglikana huko Dodoma, katika kwaya ya St. Mary's gereza ya kwaya ya Chimuli.
Rose Muhando aliingia kwenye muziki wa Injili mwaka wa mwanzo wa karne ya 21 na mapema alipata umaarufu mkubwa kupitia wimbo ule wa Uwe Macho, yani Mteule Uwe Macho. Baadhi ya nyimbo zake ambazo zimemfanya kuwa maarufu ni Nibebe, Utamu wa Yesu, Yesu Nakupenda, Ndivyo Ulivyo na Secret Agenda. Amani ni wimbo mwingine ambao unaendelea kupendwa na kurudiwa rudiwa katika redio na runinga. Mnamo Februari 2021, Rose Muhando alisaini mikataba mbalimbali ya kurekodi ikiwemo na Sony Music.
Ile siku ya kwanza nimetoka kwa Pastor Ng'ang'a, siku kutoka pale nilikuwa na fursa ya kuishi siku ngapi? 7 tu. Mimi nilikuwa Muislamu kabisa, babangu alikuwa shehe kabisa, nimetoka dini ya upande wa pili, mimi ni Misri kabisa. Haleluya.
Baada ya kipindi cha matibabu ya ukimya mfupi, Rose alirudi tena jukwani akiwa na albamu mpya Yesu Karibu Kwangu ya mwaka 2019. Sauti yake iliyochoka na vita lakini thabiti kama chuma ilirudi kuwakumbusha mashabiki kuwa upendo wa Mungu hauzimwi na hila za wanadamu. Albamu hiyo haikuwa tu muziki, ilikuwa ushuhuda wa kupona, tena ushuhuda wa kupona roho iliyopitia shinikizo la kiakili, udhalilishaji na majaribu makali, sasa ikitangaza ushindi kwa midundo ya Injili. Hivyo basi, kutoka kijiji kidogo cha Dumila, mtoto aliyekuwa Muislamu Rose Muhando alisikika katika kwaya za kanisa na baadaye akageuka kuwa mmoja wa wanamuziki wa Injili wenye ushawishi mkubwa barani Afrika. Licha ya changamoto alizopitia, nyimbo za Rose Muhando zinaendelea kutangaza jina la Yesu katika vizazi na vizazi. Mimi ni Profesa Collins March na hii ni Historia Fiche TV.
Niliwaendea hata wenzangu wa namna yangu, nisaidieni. Wakasema huo ni msalaba wako, beba mwenyewe. Naambia mbona tunaimba wote? Akasema msalaba wako beba mwenyewe, beba, beba. Nilibeba, nilibeba. Nilipofika mahali nikachoka, nikamwambia Yesu nichukue. Yesu akasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, nitakuwa pamoja na wewe.